Niliachana na baba ya Gio like 2 years ago.
Your son is called Gio.
Giovanni is my son. Si kuachana na yeye ati kuachana na yeye, kuachana na yeye. It was just a break. Kwa vile mambo ikukuwa mzuri, things were just not okay. Yani mpaka hata sitaki, I don't want, sitaki kuanza, sitaki kutoa machozi.
Pole. We, nani leta.
Una earn 120,000 na unanipea 6,000 shillings per month. Sikilize tena kweli. What is 6,000 shillings? Does that?
Huwezi jua pengine ako na responsibilities zingine zenye akikwambia they might hurt you, so ana try to balance.
Which responsibility?
Pengine ako na watu wengine nje.
He doesn't.
Unajua in marriage sisi wanaume tunapenda soft and tender people. Mademu unacheki like si ati unaweza command.
Mwenye unaweza command.
Ladies and gentlemen, habari zenyu? Ha, tumewapotea sana lakini tumerudi. Nimekaa peke yangu for some time pia nikatembea kutafuta watu wanisaidie, lakini leo luckily after amezunguka the whole world, the whole country, amefika. My best co-host.
Come on.
You look nice.
Hi, thank you, MJ.
Usiniache hivyo.
Hi, guys. Hello, ladies and gentlemen. It's your girl Zamzam here. I'm here with my co-host, my amazing co-host, MJ. That guy. Ama ni aje, MJ?
Mzee mzima mwenyewe.
And this is the Life Yetu podcast.
Podcast.
Woo!
Welcome.
Welcome. Welcome so much, guys. Mi nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda, but here I am. Yani mimi ni wa kutokanga tu na kuenda, MJ.
Unapotea tu. Unajua hata hukunipea notice.
Napoteanga tu nikirudi. But si niliwaambia wewe, hadi Rawlings anajua.
Mimi nilistukia tu. Unajua?
Rawlings anajua. Hadi nilimwambia Rawlings sitakuwa hapa.
Ai, mimi nilistukia tu nimeingia studio niko peke yangu nashangaa nini.
Yes, nilimwambia. No, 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 no. I told Rawlings, nikamwambia, see, you know me, the position that I am, the career that I chose in life, it doesn't allow me to stay in one place. Si ati hamjui, mnajua.
Unazunguka zunguka. Huko nje umekuwa aje?
I have been good.
Nasikia umekuwa TZ.
Ai, wacha tu.
Umetu represent at the highest stage in the country, si ndio?
Yeah. Ah, si mnajua mko na celeb hapa.
Your girl from Kitale manze amekuwa TZ, amepiga shughuli mob huko. Alikuwa among the best five top musicians wenye walikuwa selected to go and represent Kenya out there. Tell us about it. How was it?
Damn. Tanzania has been just a blessing, let me say that. Because in a long time, first of all, wacha niwaambie penye nimekuwa before I even start explaining.
Umekuwa wapi?
So I've been participating in the Bongo Star Search. If you've ever heard of such a talent reality show inaitwa the Bongo Star Search.
Bongo Star Search.
That is where I was and ai, hadi tulikuwa na Diamond hapo.
Huko kina Harmonize walitoka. Walai.
Alikuja kutuangalia venye tunaendelea na kazi.
Hey, nionyeshe selfie.
Yes. Nitakuonyesha. I have them.
My God.
Hata zitapostiwa tu hapo kwa screen.
My Unaweza ni connect? At least nimsalimie. Watu wengi wananiambia huwa anafanana naye. Ama wananidanganya.
We, huyo ndio umfikie, MJ. Huyo ndio umfikie kwanza security yenye anakuwa nayo.
Chibu amewekewa ulinzi mbaya sana.
It is crazy.
Ah.
So, I went to participate as an artist. It's a talent reality show, but I went as a musician. Imagine we were just five of us.
Five.
Five of us wenye tulichuziwa in the whole of Kenya.
Like ilikuwa kwanza competition held for
Auditions were in Kenya. So it's an East African thing.
Girl, you are talented.
Thank you, MJ.
Five.
Thank you, MJ. Unanifanya na shy off bwana.
Yeah, yeah.
Ai, mimi sikuangi mshy buda.
Inafaa tukuweke statue pale kwa entrance ya.
Sikuangi mshy. Mimi sikuangi mshy. Wewe unafanya na shy off. I don't want to shy off. But yeah, so amongst the five of us, we were two girls and three dudes. And trust me, it was crazy because imagine mimi kutoka hapa Trans Nzoia County nachuziwa.
County of Maize.
Na, yani hawakunichuza ati based on Trans Nzoia County. Nilijishangaa tu like I am from Trans Nzoia County, the city, inaitwanga the county basket.
The basket of the nation.
The basket of the nation. Yani sisi ndio food basket of the whole country.
Lakini round hii tumeuma nje.
Ala, najua. Anyway, that is what happened. Tukaenda and I was lucky enough to go up to almost the semifinals, but saa zile tunaenda kuingia semifinals, I failed on that performance, the third performance of mine.
Oh, like criteria.
Yeah. So there are three performances before we go to the semifinals.
To the
Performance lazima zikuwe tatu. Yes.
Ya kwanza, pili.
So ya kwanza after auditions, auditions ya kwanza inakuanga Kenya and those other countries.
Oh.
But sasa kwa sababu they don't they, the expenses of going to other countries inakuanga mingi, they usually call the other countries, the members other countries wakuje, people from other countries wanakuja kuparticipate here in Nairobi.
Oho. Wakuje huku.
So that is why yani it was just crazy. So after auditions ya hapa, ukiwin, ukichukuliwa from Kenya, Kuna auditions ingine ya Tanzania.
Wow. Inaenda hivyo levels.
Yes, kuna auditions ya Tanzania. Sasa hii ya Tanzania ni watu wametoka from different counties au wanaita mkoa. Mkoa ni kama, mkoa ni nini kwa Kiswahili, kwa English, by the way?
Mkoa. Mkoa ni regions.
Yes, they are from different regions.
No, Rift Valley nini?
Yes, sasa huko ni Dar es Salaam, Mwanza, kuna kuna
Tanga, Mwea. Ama Mwea ni mchele.
No, thank you. Thank you so much for helping me. So those are the things that you have to go, the different categories.
Hiyo ndio build up structure.
So after hiyo auditions mi nikapita ya Tanzania. It was crazy. Mtaziona tu.
Yani Tanzania, huko penye huwa tunawatambua pale Bongo nini, sauti nyororo.
Tutawekea tu kwa screen.
Hey.
You have no idea.
Tupe mstari moja basi.
It was crazy. Gani sasa?
Which one do you love? Ama to anything. At least watu wasikie sauti yako.
It's your girl Zamzam, you better run. The iron lady compared to none. You better fear, baby, 'cause I'm the one. Me got a fire, fire fi burn. Me know the rude girl, them a fi know. Give me the mic, mother kiss a fi sure. Boom, boom, shakalaka piga kifo. Big thing, roll up, cheza kidogo. Tumetoka Dar es Salaam, tumerudi Trans Nzoia, my county, my county.
Hey,
Oh. Yes.
Madam. Ay, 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 ay. Man, sauti yako imenifurahisha.
Thank you, thank you, MJ.
Man, man, man. You are super talented, man.
Asante. Wewe unafanya na tense hapa kwa podcast, bwana.
Sijui, like people need to invest in talents like this, yeah?
Ndio, ama ni aje?
Eh, wase wanafaa kuinvest kwa talent kama hizi.
Yes.
Sijui watu wana invest like music gani?
Trust me, they should.
Man, you have the voice.
They definitely should because hapa Kenya we don't get. Hi, madam, let me say hi to my, oh, hi. That's my principal wa high school.
Principal wa high school. Ameona unafanya
Imagine mpaka principal wa high school ananipata nikiendelea.
Hii ndio time ya kufanya shughuli kwa street, man.
Ndio hiyo sasa, my principal, that is my principal, my former principal.
Very nice. Sasa yako proud of you.
Yeah, so as I was telling you, the people who are supposed to like support us hawaja kuwa, sijui ni kutu jua wanatuona. I see them looking at my stuff Every day on my socials, kila mahali.
Every day.
I can see every, yani I can see big people. They are actually on my page.
See? Lakini
Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali.
Mimi nimeona Everywhere.
TikTok, everywhere. But ile tu kukwambia, "Damn girl, you are doing good and you are talented," you will see them giving you a love or a like, but hautawahi kuona wanakufanya nini.
You are Like sijui tukoje, watu wengi wenye wamekusurround, maybe those people who are close to you ama those people who know you better, ukuwa ngumu sana wao kukusupport in whatever you are going or you are doing, si ndio?
Trust me.
Sijui kwa nini uko hivyo.
Juu mimi nilikuwa ni, I don't want to mention names. I hope they will still come through. Saizi tuko kwa campaign season. So saizi sitaki kusumbua watu.
Kwanza saizi inafaa kuwe careful sana.
Exactly.
Yeah, usikuwe exploited.
Siwezi anza kusema na support huyu na huyu. Me, I'm an artist. I'm supposed to be just there.
Uko neutral.
Hapo.
Okay, apart from artist bana, wewe pia unafanya vitu mingi.
Yes.
Makeup artist, business lady, family, mother, nini nini. Tuambie.
I'm a journalist, umesahau.
Oh, shit, journalist.
Yeah, apart from that, I'm a journalist by profession. Though I haven't graduated, wacha tu niseme ukweli.
Uliingia kichaka shule?
Sikuingia kichaka, School fees bwana.
Ulifanya nini?
School fees.
Si basari ziko?
Eh, we acha bwana. Basari ziko lakini si unajua watu wenye wanapata basari ni kina nani?
Na HELB?
That's why sitaki kuongea.
Oh.
Sitaki kuongea, I just want to keep quiet.
Na HELB?
Hata HELB nilikuwa SSP student. Sisi tunawekwangwa mwisho kabisa.
Oh.
Self-sponsored.
Niko so much interested na your hand art. You've told me you do makeup.
Yes.
Umekuwa kwa hiyo industry for some times, ndio?
Yeah.
Umefungua business in it.
Yes.
How is the business?
Well, the business was doing well. Ilikuwa nafanyanga makeup, guys, if you didn't know, apart from just being an artist. I do makeup too, apart from being a journalist. I do nails too, so unaona. So, hiyo business imekuanga tu mzuri. And then nikapata emergency call ya kwenda wapi? Tanzania. So mimi nikaenda Tanzania. Kwenda Tanzania, Nikaachia, kuna mdem nilimwachia vitu zangu, ndio alikuwa na, nikamwambia nitakuwa nakupigia simu nakupea nini, nakupea, what is it called?
Ukaamua kupata talent. Like manual za kuoperate.
Eh, nakupea hadi majobs wenye unaenda una Trust me.
Unazifanya. Ni mbaya.
Hiyo business ilikuwa imekaa for how long? Was it like inakukeep busy ikileta kitu?
Yani mpaka hata sitaki, I don't want, sitaki kuanza, sitaki kutoa machozi kwa sababu nilipata vituko tu.
Pole. Wait, nani, leta serviette.
Nilipata yani hata hakuna kitu inaendelea. Maji imeendea vitu zangu kwa hako kaduka kangu kwenye nilikuwa nimekaeka.
Imekuwa mbaya.
Eh.
Wewe unadhani like watu, huyo mtu ulikuwa umemwandika alikuja kukuomba job akakwambia I can do this?
Yes. Yes. Mpaka akakuja akaniambia, "Zam, mimi naweza kuwa assistant wako.
Unajua
Ukitoka nakusaidia, ukitoka nakusaidia." So mi nikamwachia vitu zangu za makeup na nikamwambianga nakuleteanga jobs. So mi nashangaa venye niko Tanzania, mbona msupa wa wenyewe hapigi, ashiki simu zangu tena?
Ala, aliuza duka.
Mi sijui. So nikakuwa nikasema let me calm down because you never know. Mambo ni mengi, masaa Exactly.
Ndio machache.
Mi nikasema let me come back and then ndio nijue ni nini inaendelea.
Inaendelea.
Nikakuja nikapata watu hata hawako kwa county.
Wow. Unajua one thing.
Walienda wakatupanisha vitu zangu kwa my mom. Hata madhe hakukua hiyo siku. Si anajua mpaka nyumbani.
Hey.
Akatupanisha vitu zangu kwa madhe. Nikasema sasa ni kuanza from scratch. You know that was the business that ilikuwa inanilishia mimi, mtoto wangu na my parents. Unanipata?
Wow. Wakakufanyia ile kitu.
But then the thing that happened,
Sorry.
Nikasema tu sasa I have to start from scratch. So as you're looking at me like this, mi sina kazi. Sina kazi. I got nothing. Sina job.
Tuma CV, tuma CV. Wale ambao mko na employment naomba sana msaidie.
Sina job. The only job that I have ni kuimba na podcast.
You have Is me.
MJ hapa, hujo kazi yangu hapa.
Hii ndio job, wacha tupige job. By the way, a lot of young people out there wanalia how there is no employment na venye hakuna source ya income. But sisi venye tuko, ukijikaza, like you bring something out of yourself and you try to save your fellow youth, juu wewe unajua situation anapitia, definitely 60 to 80% of them will fail you. Sijui mbona wako hivyo, sijui mbona tuko build up hivyo, but
Ni kwa sababu tu Kenya yetu, wacha nikwambie sasa leo kweli. When I was in Dar es Salaam, we are seen as gods. Kenya we are seen as gods.
Bazoo. Unajua wakikuja Nairobi huku ni London.
Si tunaonekana kama magod fulani huku kwa sababu we have everything. Hakuna yenye tuna Kenya.
Kila kitu iko.
We have everything.
Nini?
The only thing yenye tuna ni peace tu.
Peace. I think peace tuko nayo.
Tuko nayo ni ile tu kuna vitu zingine na bad politics.
Bad politics, yeah, exactly.
That is the only.
Bad politics. Bad politics.
MJ, hata hatutaki tuongelee hiyo bad politics yani.
Wacha tuache. Alafu kuna a lot of capitalism and
At least tribalism siku hizi naona inaenda chini.
Inaenda chini, the younger generation.
So hawa huko kitu yenye wako nayo ni ukabila.
Tanzania kuna ukabila. Hawa watu wote si wanaongea Kiswahili.
Oh my goodness, oh my goodness.
Kuna tribes huko.
Oh my goodness.
All those
Kuna wa Bukoba, kuna wa Mwanza, kuna wengine sijui wanaitwa vitu gani. Wako na kabila mingi. They even have more tribes than us.
Juice guy. Umetuletea Ukwaju ama nini bwana?
Umetuletea tu vitu.
Sugar cane.
Sugar cane.
Nimeweka ginger na lemon ndani.
Ginger na lemon.
Nani bai?
Health benefits zake ni nini?
Asi unajua ginger na lemon ni mzuri wewe pia.
Unajua huwezi tu nini inaweza panda bana, diabetes.
Mimi nataka tu hiyo ya sugar cane.
Beetroot iko na nini?
Nataka tu sugar. Mimi nataka Mimi nataka tu sugar cane.
Njugu, leta hiyo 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 sasa. Viagra in it.
Sugar cane, my dear. Acha tukupe nje tusikuwe na uchafu hapa kwa nini? Thank you. Mbona si baridi leo? Sana sana.
Hii bill ni ya bwana director.
Unamwona pale.
Sawa, shukrani.
Sawa pia. Ka nini kidogo hivi. One, two, three.
Hii ni njugu bwana. Looks very good. So
Bado tuko sawa tu? Sawa, tuendelee.
Zamzam.
Yes.
Unafanya vitu mob sana.
Yeah.
Apart from doing those things, all those things, using your talent and trying to make it in life. Wewe ni madhe. Una mkidi, si ndio?
Yes.
Niambie una manage aje hizi vitu zote, like mtoi, mkidi, baby daddy. Hizi vitu zote, like si unanyima nini baba ya mtoto time ama mtoi time yake?
Ati unafanya nini? Hey, ebu ask that question again. Ati unalipa nini? Ati unafanya nini? Ati unanyima nini?
Unanyima baba ya mtoi time.
Kwani ilikuwa nimpe time?
See, I think ukiwa na mtoto that is family.
Sasa wacha nikwambie MJ. You know, this is it. Mi nimeenda wapi? Mi niliachana na baba ya Gio like 2 years ago.
Your son is called Gio.
Giovanni is my son. Niliachana na baba ya G 2 years ago.
Unanipata?
2 years ago.
Si kuachana na yeye ati kuachana na yeye, kuachana na yeye. It was just a break. Kwa vile mambo haikukuwa mzuri.
Nzuri.
I don't want to talk about such things here. Things were just not okay at that time. But then mi nikasema, nikamwambia, hata nilimwambia, let's just take a break, tuone venye kutakuwa.
Wewe ndio ulisuggest hiyo break?
Yes, because mambo ilikuwa imekuwa mingi. Yeye anatoka huko anakuja ananifanyia, amekunywa, na mimi hiyo 2 years ago ndio nimeacha Yes.
Pombe. So alikuwa akikunywa na wewe pia ukikunywa, you're just okay with it mpaka siku yenye akaacha pombe ndio ukaanza kuona Siku yenye wewe ukaacha.
Mpaka siku yenye mimi ndio nikaacha pombe. Mimi nikaacha, yes.
Ndio ukaanza kuona the problem with that.
Ndio nikaanza kuona where the problem is, because yeah, we used to drink together, you get it? See, we are kids bana, we are still kids bana. We need to enjoy ourselves, ama?
Responsible enjoyment.
But sasa ilifika mahali ikakuwa too much, hiyo kukunywa nini nini, nikaanza kukua msick, nikasema let me chill.
Ukaona
So hiyo time the day yenye nilitoka huko ni siku yenye alikuja siku moja asubuhi, imagine, in the morning, na tumekaa na my son, tumekaa na yeye the whole night. Si tunashangaa, tunampigia simu, ako wapi, ako wapi, ako wapi, na he was to come and eat with us.
Alikuwa ameacha food?
Ai, alikuwa anafanya kila kitu.
Alikuwa amelipa hao? Sasa akuwe kufanya hapo nini na ameshafanya kila kitu?
Shida ni promising. Don't promise.
Oh.
Don't promise I'm coming home and then ukose kuja.
Juu mimi najuanga hivi, we as men, so long as ume make good grounds, ume provide fiti and your family is okay, then we hata presence yako sidhani kama ni necessary sana.
It's fine. Tell me, Tell me. Talking inaitwanga communication. That is the thing that inafanya hata kama unaniprovidea, tunakosana bado. You get it?
Communication.
Communication ndio inaua relationships mingi huku nje. If you didn't know, communication is what is killing us. So that is why nikasema, hata nilipigia my dad, akakuja hiyo siku, namuuliza swali. Oh, nilipigwa pa.
Na, wewe
Nilipigwa makofi, nilienda nyumbani ninafura hivi.
Ulikuwa kwa abusive marriage?
It was not marriage hata.
It was just cohabiting.
It was just Cohabiting. But mimi tulikuwa tu sawa until that hiyo 2020 2023 mambo ika 2024 sasa.
Unajua mi najuanga mi kama nakata ama natumia certain drug na mi life yangu tu iko that way. So na wewe venye mlikuwa mnatumia hizo drugs mkiwa na yeye, si like, you are just enjoying life, si ndio?
It was Yeah.
Mlikuwa mna enjoy life mkiwa na wewe. Na yeye, to you, mkiwa wawili mkiwa wawili was good with you.
No, but at that time too he was also doing it. But nilikuwanga nasema si wanasema, Yes.
But akiwa peke yake inakuwa mbaya.
So
Wewe udhani wewe ndio ulidestroy ama ulijaribu
I also tried to talk to him, nikamwambia hii pombe haitusaidii anything. Unapata? This is not helping us with anything. See, let's do this. Si tuache hii kitu. Ama is it hard?
Si kama hiyo ndio the best, kama hiyo ndio the best decision for you.
Ngumu, sijakataa. But it's not a bad thing kwa sababu ilikuwa inamdestroy pia health yake.
Alikuwa na dedi.
Yes. Unapata? Kwa sababu mi juzi nikiwa before niende Tanzania, mi naitiwa, naambiwa msee ame faint. Nini? Pombe. Hakukula.
Avoid alcohol, guys.
Nikakuja nikampata amekonda, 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 amekonda. Mi nashangaa what is going on. You get it? And guys, I'm not here to talk about, I've never talked about my relationships.
Time ulimwacha, Time ulimpea break, did you feel like you really needed it ama was it for both of you or for yourself?
You get it? Yes. It was for me, according to me, it was for both of us.
What if hiyo break ilim
He knew it. Even himself, he was like, it's fine.
Ilim destroy.
We enda ukae na your mom. Mimi nitajaribu ku move on.
Si ndio?
Nione nijaribu kuanza kuacha pia mimi yupo.
Okay. Apart from that, so mme build aje like a relationship yenyu, the two of you, to ensure that your kid doesn't miss the presence of her father and the presence of the mother?
So this is it. This is it. This is it, and I'm not going to lie. I said, mimi ni Zamzam. I'm a journalist. I'm a content creator. I'm a musician. You get it?
And
Wachana hata na hizo zingine za makeup. I am just easy. I talk. I stand on my ground. I know how to talk for myself.
Don't you think that that talking is inakaa like scary and more masculine to a guy?
No. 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 Someone standing on their ground without mdomo, it's fine for everyone, not for men or for women. You get it? Hakuna story ati.
The best thing you can do ni pengine umu appreciate.
I did. I do. But sasa nda appreciate alafu mtoto akihitaji kitu kingine nikikupigia simu.
You do? Sasa hapo ndio kuna kuanga na agreement and understanding. Akwambie maybe per month I will be giving you this 6K, but just in case of anything, we unaniambia.
Now that is the problem.
Alafu mtoi akigonjeka ama atake anything yenye iko beyond that monthly budget.
Now that is the problem. Trust me. Hapo ndio sasa kuna Issue. Sijui kama umenipata sasa.
Ndio nataka sasa kukupata.
Penye issue iko ni hii. Hiyo 6000, kusema tu ukweli, hata watu wote wenye wamefanya nini, wenye wanafanya kazi, wenye wafanyi kazi, wamama wenye wanafanya kazi, wenye wameachana na the husbands ama the boy baby daddies, they still get a certain amount of money from the baby daddies. Unapata? Kutoka kwa baba ya mtoto.
Kuna wale deadbeat kabisa.
Na mimi Wacha nikwambie, I provide for my family, my mom and my dad.
Oh, yeah.
Yes, me and my brothers and my sisters, we provide for mommy and daddy. Unanipata? But sasa kuna kitu inaitwa hao wazazi mi nawa appreciate aje, naonja wananikalianga na mtoto nikienda hizo Matanzania, matiji Dar es Salaam.
By the way, kuna hii kitu naye imekuwa inani eat so much. Why is it that we feel so much and our folks feel so much entitled on our resources? Maybe this is money and our success.
No. For me, they are not entitled. For me, I'm the one who promised them. My dad loves me so much. My dad is my best friend. Let me tell you the truth today.
So,
But then, my dad told me, you know, I'm a retired man. I have no biashara yangu ilifanya nini? Ilianguka. So, this is what I want you to help me. Mmeachana na baba ya mtoto. Sasa wewe unashinda umeenda to you do your stuffs. Umeenda kufanya fanya vitu zako nini nini, your things. So this is what I want you to do. What I want you to do is, kama umeenda kufanya hizo vitu, please. Kama ni Baba Gio atatutumia pesa ama ni wewe uta, because we need it. Mi biashara yangu imeanguka, I am a retired man. Your mom is a chef, professional, yes, but we are in Kitale, Kitale, Kitale.
Kitale doesn't pay good, by the way.
Yes, we are in Kitale. And biashara hapa za vitu kama hizo ni ngori sana until you have connections. Unanipata? Ndio wakupe connections za kwenda kufanya kupika mahali kwa events.
Caterings, nini, nini, yeah.
Exactly. So unaona hapo huwezi tegemea tu kina madhe.
Na inakuwa tricky.
So I have to come through. That is his son.
Okay, I understand.
MJ, whether he likes it or not.
I understand your point. Iko very valid, and whoever wanaume huko nje, hapana, tusirusherushe watoto ovyo ovyo alafu tunatoroka kushughulikia. Those kids need us.
And also MJ, Sorry kwa kukukatiza kidogo.
Not just our money, but time. Thank you.
I'm so sorry. But I just want to say something.
But
Mimi, I haven't, mimi sijakuwa nikimove on na maisha yangu. Unanipata? Because mi nilikuwa nimetake a break from the guy. Si ati nilikuwa nimemwacha.
We'll take a break.
I just took a break from the person.
Unajua, okay, from me, by the way, nimewahi date alafu dem akaniambia alikuwa anataka break. Nikaenda kufind out behind the scene, huyo dem alikuwa ananipea mi break ndio I proceed with another relationship. So to a man ukimwambia unataka break, sisi huwa tunajua no, huyu definitely kuna shughuli ingine yako na, so yeye wacha nimpe break apige shughuli yake.
For me,
Okay, wacha mimi nitafute mtu mwenye tutaendelea juu mi bado njia yangu ina, I'm still doing this. Mi nataka madem mama ya.
MJ.
Mi nikupe break, mi niendelee. Wewe ukimaliza, ukirudi unipate niko penye uliniacha ni sawa, lakini ukipata nimesonga, definitely itabidi uoccupy second space ama
MJ, trust me, sijakataa. Aki, sijakataa. But you know me. I think you know me.
Somehow, not so much.
I think umenijua. But I think umenijua.
Kiasi.
Mi nakuanga muongo?
Leo umenidanganya.
Na kuanga wachana na story za crew. When it comes to serious business kabisa kama hiyo. Ushainiona nikifanya ati na kudanganya ati this and this and this? Kama sina katazi nawaambianga podcast mi siwezi kama.
Yeah, straight. By the way, Sitatokea leo.
Eh, sitatokea, mi nimetravel. Ama nitakuja na nitakuja late. Wacha nikwambie, if there is one thing that nashindwanga kufanya kwa hii life ni kukuwa muongo.
Tuseme wewe relationship yako unakuanga genuine, hujai cheat?
Trust me. Wacha nikwambie, mimi nikikuwa kwa relationship na wewe ndio niende hivi. They know. All the people that have been in a relationship with me because Naogopa magonjwa.
You don't cheat? Magonjwa inaweza kupata ndani ya relationship.
Naogopa hiyo.
Si inaweza pia kupata ndani ya relationship?
My friend. That's why nakwambia sitaki kuenda much into details. You get it? I just want to say things zenye at least ziko yenye si intimate sana. Wacha niseme zile za juujuu. Inaweza kupata ndio, sijakataa, but still kuna ile nini fulani tu yenye mnakwanga na msee. Agreement tu fulani. Hii. I don't want to go much into that. That one we will discuss in another podcast that najua itakuwa ni mimi na wewe. Sawa?
Mimi nataka niguze muhimu.
But at least now you know that is what happens. Mi nikikwambia na take a break, I'm taking a break from you because of what you are doing to me.
Si kwa sababu nimechoka na relationship, kwa sababu ati tu nimechoka. Oh, ati oh, hunipei vizuri. Not those, si hizo, si hizo. Not that.
Okay.
Mi nikitoka kwa relationship, jua umenifanyia kwanza madharau ya kunipiga. Why beat me up?
A man who beats women is a very weak man.
And that's the reason nilifanya nini?
Who cannot manage hata anything.
That is the reason I went.
Wapigingi mademu.
Unanipata?
Pengine wapige
Hiyo ndio reason ilinifanya nikatoka. So you telling me ati yo nilitake break nikaenda kwa relationship ingine.
Huwezi jua.
Mimi nilienda kufanya kazi. I went to do my music. And I'm repeating that again and again, and I will repeat it again and again and again. MJ, ni hivyo tu. So me, I want to tell him this. Nilikukatiza kwa sababu ya hiyo. Now that mimi ukinipata na marafiki wangu hivi, boys, guys, alikuanga tu anytime akinipata na marafiki zangu, hata kama ni a dude, hata kama ni cousin yangu na hamjui, anakuja na anaanza Eh, anamshika, unadu?
kumpiga. Unajua sisi
What the hell?
Sisi tunakuanga ni nini? Tunakuanga wanaume.
Imagine, hata brother yangu si angeishika brother yangu kama angekuwa anamjuanga basi.
Wanaume huwa tunakuanga tuna establish kingdom na tunaiprotect. Hatutaki mtu invade.
Now that I found out you moved on, what I want to tell you is, please just ni allow pia mi ni move on. Even me, I have a life. You get it?
Amekataza ku move on.
Hiyo time alikuanga akinipata na mtu, hata kama nakatiwa, ndio hiyo anapiga watu.
Saizi?
Anapiga watu. So mimi sitaki anipate tena in that position. Juu mi am here in Kitale for some time. Sitaki anipate kwa hiyo position, alafu anifanye nini? Afanye hivyo tena.
Ukimpigia simu hawezi chukua ama?
Anashika, si ni baba ya mtoto wangu. Lazima nimpigie simu nimwambie hivi na hivi na hivi, Gio, this and this and this. But kitu yenye tu nataka ni ile tu, I found out you have a girlfriend. It's fine.
Inakuuma?
Imagine, ai.
Sema ukweli.
Trust me, hainiumi.
Hakuna. Aliguza mlima.
Ningekuwa na move on. Ningekuwa naumwa. Saizi ungekuwa mi Zamzam. Ningekuwa naumwa. Uliza watu watakwambia. Mi machozi yangu iko hapa, acha nikwambie.
Huyo jamaa anataka kukuua.
Machozi yangu iko hapa, MJ.
Nitakupea dawa ya ulcer.
Trust me.
Asikumalize.
Machozi yangu iko hapa, hapa here. So ingekuwa anataka kama ningekuwa nataka naumwa, trust me, ningekuwa saizi machozi inafanya nini? It would have been like ningekuwa saizi hata makeup yangu saizi niko OMG. OMG, I don't know what to do.
Ningekupea nini?
I got no time for that. I got no time for that.
And you got no time for that.
So, please.
Mimi nikiachwa huwa nalia mbaya sana.
Sasa si unaona MJ mimi.
Ndio maana.
Sasa unaona MJ saizi hajaachwa. He's not crying.
Nililia ikaisha.
He's not crying. Dude, you're not crying. So, si unaona ulilia ikaisha.
Zii.
Mimi ndio nilitoka kwa hiyo relationship.
Hizi.
Unanipata?
Sasa if I blame akimove on.
So, siwezi, siwezi.
That is the point. You don't need to blame him.
Na nimemblame, umeniona nikimblame kweli?
And you don't need permission from him to move on.
Mimi I want to put it out. Ndio maana nataka ni sikuwa nimeambia mtu. Una relationship zangu huwa nazikeep under the Yes, but for now the people that wamekuanga wanataka kunikatia, kujeni sasa.
Under the carpet. Yeah.
I am here.
Weka namba. Sasa unawaita nani?
Yani, ai. Zamzam is very single. Yani single and searching, by the way.
Mbona unawaambia na uanzi kwa studio hapa?
We, MJ ako na mwanamke, ako na mwanamke, ako na girlfriend huyu.
Ah, pengine polygamy.
But guys, me, that is, I'm just telling you the truth. Nawaambia tu ukweli ya matter. This is what I'm telling you. For the truth, truth of God. Mimi nimeshindwa ku move on hii time yote kwa sababu ya the guy anakuja kunidestroyia nini?
Ulikuwa na expectations, ulikuwa na expectations atarudi.
Relationships.
Sasa venye hajarudi imekuwa mbaya.
Sikukuwa na expectations.
Unasikia unaweza zima.
Trust me, MJ, I didn't have any expectations. It was either, unasikianga ukitoka kwa kitu ni either huku ama huku. So mimi akili yangu ilikuwa inakubali, inasema kama itakuwa hivi ni sawa, kama itakuwa pia hivi ni sawa. But sasa yeye asikuje kunichapia, kunidisturbia peace yangu pia.
Lakini kama is a violent man, itabidi tuende kwa nini?
Kwa nini?
Tujue how we will involve authorities juu kuna
I know. But sasa hiyo mambo ya kukuwa violent, hiyo tushaangalia.
Mmemalizana.
Hiyo tushaangalia. So what I want him is asikue violent to the people that I am natembea nao bwana. Wewe ni, you are my crew member, bwana.
Anaweza kuja hapa sasa bana, pigwe mpaka mic
Come on. You are my co-host. Sasa anakuja anapiga tena, atakuja hata apige mic. Pwa!
Itabidi niende karate sasa.
And it's only when he is drunk. Akikuwa sober ni the best, the best.
Ah?
Ai, sweetest.
Sweetest. Hata hao crew members wengine wanamtambua.
Sasa unampenda akiwa?
Akina Danmo hapo wanamtambua hapo. Ma crew members, they know him. They know him. Wanamtambua mbaya sana.
Wewe upendi version zote za baby daddy wako.
Mimi?
Nimerealize ulifall in love na ile side yenye you thought was good for you, si ndio?
Maybe.
For your side, si ndio?
Hiyo siwezi kataa hapo aki.
But haukukuwa ume learn a lot si ndio?
MJ, hapo na kusupport 100%. When I was that young, kwa sababu tulikaa na yeye for
5 years.
Exactly. So what I want to tell you guys, I am so single and I'm searching very much.
Hey,
Tafadhali msiogope kuja kunikatia kwa sababu ya baby daddy wangu. Msiogope kunikatia bwana, kujeni mnikatie.
Ni mbaya, ni mbaya.
Anyway, oh, what I wanted to say too is, please guys, tusupportini tu wa mama za watoto wetu. Unapata?
Mamas.
Eh, mama za watoto wetu tuwa support kwa sababu in a good way.
Lakini, okay.
Unapata? Wewe ni mtoto. Support mtoto. Kama unaona ni ngumu kupea mama pesa, chukua mama, mwambie tunaenda supermarket kufanya nini? Kununulia mtoto, ama hata si supermarket peke yake, just get him getting the the lady
I will tell you, I will tell you maybe from experience. Kuna two type of baby mamas. Kuna wale baby mamas wafiti, si ndio?
Yeah.
You can agree to raise a kid.
Vizuri sana.
Mkae na mtoi pamoja. Msikae pamoja, mnaweza disagree both of you in your love and hizo vitu, lakini kwa mtoi mta draw line, mta make good agreements, alafu you will raise kids in a proper manner.
Na Proper manner.
Kuna hao wengine sasa, hao wenye nasema you can raise, hao ni wenye unaweza mtumia hata punch to so hata so akwambie, "Man, thanks," si ndio? Sasa kuna wale wenye wanakuanga na standards, unacheki, wenye mentality yao yote iko consumed by what they see maybe on social media ama around them. Wanataka hiyo life they want to live that life. So huyu ni mse mwenye, huyu ni mtu hawezi understand ukimtumia hata punch ama hata thao. Kuna mwingine unaweza mtumia hata 50, hata 2K, hata 5K, hata 10K na atakurudishia juu hayuko satisfied na hiyo. So pia ukihunt wanaume, unajaribu kuangalia mtu mwenye ako, you show all of your sides.
Na sasa nikwambie, MJ. MJ, let me tell you.
Usitumie pesa ya campaign mingi. Unajua wanaume tunakuanga tumeset aside pesa yetu ya kupiga campaign.
MJ, MJ, let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. According to me, surely. According to me, ni surely. You know very well, I am an artist. Being an artist in Kenya. Being a singer, to be specific. Wacha nisiseme artist juu pia siku hizi ma content creators pia ni artists.
Hakuna.
Let me not talk. Si hivyo ndio wanasemanga.
Kuna difference ya content creators, hao ni watu wanafanya Hapana.
But they're still artists. Yes, they are.
Hapana.
They are.
Hiyo ni kuunderrate artists. Artist ni mtu mwenye amekaa na brain yake.
Trust me. It is still art. It is still art.
Amemanufacture some Hiyo art ni cheap.
Trust me. I did literature. I did literature and it has been put according to that literature that content creator is, it is what?
I did vernacular. It is an art.
A content creator is an artist. Content creation is art.
Sawa, artist. Sawa, artist. So
Anyway, mimi ushainiona kwa social media yangu tangu uangalie, ushainiona nikiflaunt a certain kind of Life?
life? Bado. Mimi naonanga tu you live your life.
And I post my music. I'm always posting my music. I'm always posting my content ya makeup and all that.
Sasa
So what you're telling them is not me. We are talking about me here.
Okay.
I do not want to be in a position where what is wacha tu nikuulize guys, niwaulize tena kweli. What is 6000 shillings? Saizi 1000 kweli, MJ, tunatumia siku.
6000 inanunua kondoo.
Ndio nasema itanunua kondoo, hiyo kondoo tutakula siku ngapi? Tutakula siku ngapi hiyo kondoo?
Unaipeleka kwa ndume izaane, alafu mtakula siku.
Aya, ikikufa?
Huh? Mnakula nyama?
Ikikufa? Ah ah. No, sisi ni Waislamu bwana. You know we are Muslims, we don't eat meat yenye imekufa bwana. We don't eat.
Mnakula nyama?
Sisi hatukulangi yenye imekufa, yenye imechinjwa.
Walai. Okay.
But in real sense, that is what I'm trying to say, MJ. Tusaidieni wamama wa watoto zetu kwa vile maisha saizi ni ngumu, watu wanakufa.
Ni ngumu, by the way.
Nimezika rafiki yangu jana, unanipata?
Juu ya stress.
Stress manze.
Depression.
Stress na hiyo depression ndio ilikuwa inamfanya anakunywa Anakunywa pombe.
Pombe.
Sijakataa, maybe alikuwa na ni boy, yes. Ndio na try kusema depression itaua watu. So let us Ah, ah, hakukuwa na baby mama.
Na huyo boy pengine baby mama alimpea pressure.
Hakukuwa na baby mama.
Manzi yake.
Alikuwa tu na stress ya kwa sababu pressure cooker ilimgonga.
Ya life, yeah, generally, unajua men pressure, pressure. Oh.
So after kumgonga, si unajua akakuwa ni kwenda hospitali kurudi, hiyo ni stress. So akarudi unakunywa pombe pia, it's not good.
Okay.
So, all in all, mimi that is all I can say.
All in all, Mi naweza kuambia.
But me, I'm happy. Trust me. Ai, ati mimi venye unaniona ati naongelea hii story hapa. It's because I've never talked about it.
Ndio umeamua kuopen.
Ndio nimeamua ku open up. For the last 10 years zenye nimefanya content creation It is the first step of Healing.
Hiyo ndio the best thing you've done. Hiyo ndio the first step towards healing. Si ndio?
Umeona?
Yeah.
Na nikasema if I don't do that, I'm the one who will suffer. Hakuna mtu mwingine atasuffer, mimi tu. And that's why nikasema let's do this. I talk to you, they tell people, watu wajue Zamzam this and this and this. Ikikubali ni sawa, ikikataa ni sawa.
Yote itakuwa
People know me, Zamzam inakwanga. Mimi by the way, wacha nikwambie. MJ, nina roho safi sana.
Mimi najua.
Nina roho safi sana.
Najua.
Sipendi kusumbua na kuumiza watu akili na hii.
Unaweza nipea juice yako nionje basi. Kama uko na roho.
Sipendi kusumbua watu akili. So napenda watu wakipendana. Napenda watu wakielewana.
Wakiishi in
Nasikianga raha. Yani that is the best thing in life enye napenda. Anyway,
Mi kenye naweza sema ni hii life iko na choices, unacheki?
Yeah.
So na choice kama ya kuishi na mtu ama kupata mtoto na msee, hiyo ni one of the biggest choice you can make in life. So hiyo choice ya marriage na mtoi is a decision that can make you successful or have a bright future ama inaweza kudestroy ukue you undergo some mental pressure and illness. So whoever you are going to marry or whoever you are going to get kids with, make sure ni mtu mnaweza elewana, ni mse mko on the same page na ni mse unajua fiti.
Sawa.
Mse mwenye hujui fiti na you are not on the same page, maybe pia financially
Financially. Hi.
Na hizo vitu zote inaweza kuwa disturbing, inaweza kuwa stressing, which might cause harm kwa watoi na marriage at large. So inafaa tukue careful sana na decisions kama hizo, si ndio?
Yeah, that's true. Kabisa.
Niambie your last remarks.
Mimi, my last remarks is what I will insist to ni please let's be good to people. Tusaidiane.
So Zamzam, mi nataka nikwambie like this.
Yes.
Unajua, from what I've heard from you, na in your opinion yangu na view yangu of what men want. Unajua you are so strong. Wewe you are a go-getter, aggressive. Unajua in marriage sisi wanaume tunapenda soft and tender people. Mademu unacheki like Si ati unaweza command zi.
Mwenye unaweza command. Wenye unaweza command.
Unajua a girl like you, we uko outgoing, huh? Uko aggressive about your goals. Na sisi wanaume tunataka maybe a woman who is more focused on taking care of home, family, a soft woman.
I do too.
Mwenye ataki kuingi, mwenye unajua wewe future yako ina threat marriage. So you see.
I do take care of my family before I go out there. Acha nikwambie MJ kwanza.
I know.
Oi. First of all, I take care of my family before I go even to that career of mine.
Your career
Huwa na take care of my fam. Aish, I make sure. Na nikijua naenda, naendanga naachia mama yake mtoto, of which walikubali. They know the kind of life I do, the kind of career and work I do. Mama yake anajua mimi ni artist. Naendanga naachia either gogo ya mtoto ama niende niachie shosh, my mom sasa. That was the agreement.
Okay, hiyo si shida. Shida ni huyo msee mwenyewe. Unacheki? Huyo msee anaona like career dem ina threat maybe my future, my everything.
Nakupa.
Tunaweza anza kubuild na yeye saa hii, alafu in the future fame get into her head. You definitely praise will come and everything will come towards you.
Nakupata.
Na hiyo kitu naturally itakuingia kwa brain. Na ikikuingia kwa brain ita affect. So
Wacha nikubali tu.
Kwa hii njia lazima uchoose either of the two.
That's why nilikubali. The only thing that mi nataka nifanye, asaidie tu mtoto wangu.
Si ndio? That is good.
Just continue helping my child. And conclusion yangu is, guys, tusaidiane. Hata si ati ni kusaidia wamama pekee.
Just be there for one another.
Just be there for each other. Mlikubali mkapata hiyo mbegu. Na hiyo mbegu ina grow. Unapata?
Alafu the worst thing ni kunyima huyo mtoto chance ya kuexperience both sides of parenthood.
Ndio hiyo sasa.
Ndio? So
Na mi napenda when my son and his dad waki hang out, wakipenda.
Fiti.
Ah, it makes me feel so good. Yani if there is one thing that gives me peace ni mtoto wangu akikuwa na baba yake. That is all.
Career itakupea hiyo. Thank you. Ah, music career itakufanyia hivyo, so you'll have to dream about it. It's a pipe dream, I can say.
I know, I know. Yeah. Anyway, thank you guys. Thank you guys for watching us. This is the Life Yetu podcast, and it's been me, your girl Zamzam here.
It's your host MJ. Continue supporting, subscribe, share, and be with us to maintain top conversation to make sure you learn and get entertained. Thank you.
Continue watching the Life Podcast, Life Yetu Podcast.
Life
Mwah.